Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutazungumzia kuhusiana na habari ya baadhi ya dawa kama vile alivyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yadha daan illa wada lahu dawaan, kwamba fanyianeni dawa enyi waja Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila ameuwekea dawa yake. Kwa hivyo leo nitazungumza tatizo kubwa sana ambalo kwamba linasumbua watoto wadogo pamoja na watu wazima na vijana, nalo ni tatizo la kukojoa kitandani, tatizo ambalo ni sugu kwa hakika, ugonjwa ambao ni wa aibu. Baadhi ya wakati huwa wanawake wengine wakaachwa kwa sababu ya kukojoa kitandani, lakini pia wako wanaume ambao kwamba wanakojoa kitandani mpaka kiasi kwamba mwanamke anashindwa kuvumilia hali hiyo. Kwa hiyo kuna dawa inaitwa kusti. Kusti ni dawa katika madawa yetu haya ya kisunna, inaitwa kusti, au wengine inaita koto. Dawa hii sasa wameeleza wataalamu ya kwamba utachukua dawa hii inaitwa kusti, kisha utachukua na maji ya dafu. Fuatilia pamoja na mimi, utachukua maji ya dafu kiasi cha madafu mawili matatu, utayapasua, utayachuja maji yake vizuri. Baadaye unaipika hii dawa, ambayo inaitwa kusti, kisha baadaye mgonjwa atakunywa asubuhi na jioni. Dawa hii ni muhimu sana. Lakini vile vile tukisema maradhi ya kukojoa kuna namna mbili. Hapa nimezungumza yule ambaye anakojoa kitandani, basi ni kwamba atatumia dawa hii inaitwa kusti, basi na atachanganya na maji ya madafu, ataipika, baadaye atakunywa bukratan wa aswila, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka wiki moja. Lakini vile vile maradhi haya ya kukojoa, kuna watu huwa wanakojoa mkojo unatoka ovyo kila wakati. Kwa hiyo pia dawa hii inafanya kazi. Asema ikiwa mtu anakojoa kila wakati, atachukua dawa hii inaitwa kusti, kisha atachemsha na maji ya kawaida, kisha ataweka kwenye chupa, atakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2. Kwa ndugu zangu, hii ndio dawa ya kusti. Lakini huku kukojoa kitandani kuna sababu mbalimbali. Kuna sababu nyingine za kimaumbo na kuna sababu nyingine za maradhi ya saikolojia. Inawezekana kutokana na maradhi ya mashaitani. Basi utafuatilia pamoja na mimi. Msisahau kusubscribe katika channel yetu hiyo ambayo tumeipa anwani Ustadh Nuruddin bin Hemed. Utakuta hapo video zetu mbalimbali. Basi msisahau kusubscribe na kushare na kulike na kucomment. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa la minkum wa ila liqa.